Hapa nilipo nipo kwenye eneo la kwanza kabisa la kanisa ambalo tumepata kulinunua. Kama unavyoweza kuliona, eneo lina hatua za kutembea 30 kwa 30. Tunamshukuru Mungu, ila si kwamba imetokea kama ilivyokuwa leo. Tulipitia changamoto nyingi, na mimi nazungumza na mtu ambaye anatamani kununua eneo pia, anatamani kuishi kwa imani. Ni ukweli kabisa, leo mpaka tunamiliki eneo, tulianza mtu mmoja kanisa, lakini leo tuko wengi. Na mimi nataka nikutie moyo wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, wewe ambaye unahisi haiwezekani kabisa. Hata mimi niliwahi kupita kwenye kipindi kama hicho, lakini kitu ambacho nataka nikwambie, utakaposimama kwa imani na kuendelea kuamini Kristo, anaweza akakufanyia. Leo tumepata nyumba, tumepata kiwanja kina msingi mkubwa kwa bei rahisi sana. Kiukweli namshukuru Mungu, ni kiwanja cha kwanza kumiliki. Ukweli na mimi natamani kila anayeniona na kila anayesikia ana uhitaji, ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi, ni mwinjilisti, anatamani kuona Mungu ampe. Na mimi natamani nazungumza na mtu ambaye yuko kwenye upangaji kwa miaka mingi. Mimi nimepanga na kanisa, huu ni mwaka wa 5, lakini leo katika mwaka wa 5 Bwana amenitokea na kunipa kiwanja. Na mimi nakuombea wewe ambao umekaa kwenye nyumba ya kupanga kwa miaka 10, miaka 7, miaka 20, wakati mwingine mpaka umefikia hatua ya kuzeeka. Ninakuombea na wewe Mungu akutokee, akupe eneo kama alivyokunipa leo. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu.
Amen.